Karibu sana kwenye channel yetu ya Bayboy TV. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele. Asante. Asante kama umebonyeza.
Rugemalira, jina lenye asili ya Kihaya lenye maana ya kwamba mtu mwenye uwezo wa kumaliza matatizo yake kama yeye bila kumtegemea mtu. Mtahaba, jina ambalo ni la kiasili pia lina maana ya kwamba msipotee njia. Rugemalira Mtahaba tunaye toka siku ya tarehe 26 Februari 2019. Rugemalira ameweza kutupotea, au wengi tunamfahamu kama Bosi Ruge wa Clouds, ameweza kutupotea njia, na taarifa imeweza kutoka jana kwamba endapo mwili wa Rugemalira Mtahaba utafika siku ya Ijumaa hapa Tanzania, utasafishwa moja kwa moja kwenda Bukoba. Ebana, Ruge amezaliwa anatokea mkoa wa Kagera, Kiziru Kabare ndo kijiji anakotokea Rugemalira Mtahaba. Tumebahatika kupata picha za hiyo sehemu anakotokea. Unaowaona hapa mbele ni wazazi wake marehemu Ruge ambaye hatunaye tena. Huyu ni Profesa Mtahaba, ndo baba yake Rugemalira, na alikuwa akifundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam siku za nyuma, na huyu ndo mama yake Ruge, ndo mzazi wake marehemu Ruge. Hawa ndo wazazi wake wakiwa huko kijijini. Hizi picha ni za mwaka 2014, zamani, sio tukazichanganya na ile tukio linaloendelea sasa hivi la msiba. Hizi tukio zimetoka kwenye library na ni tukio la 2014, ila lengo letu ni kukuonesha hiyo sehemu ambapo ataelekea kwenda kuzikwa, na kwa wewe ambaye yuko Bukoba kukupa location ya kwenda kuhudhuria msiba. Kijiji kinaitwa Kiziru Kabare, wilaya ya Bukoba vijijini. Ebana, hawa ndo wazazi wake Ruge Mtahaba, na katika familia ya Ruge Mtahaba hapo kijijini, hii hapa ndo nyumba ambapo Ruge anategemea kwenda kuzikwa, ndo maeneo ya hiyo nyumba. Kama unavyoona, hii ilikuwa ni hafla ya kumpongeza baba yake ambayo ilifanyika mwaka 2014 katika birthday yake. Kwa hiyo tulitaka tukujulishe kitu kingine kwamba Ruge wamezaliwa wakiwa watoto watano katika familia ya mzee Mutahaba kama unavyoiona hapo, au hapa ndo wazazi wao, na wamezaliwa wenyewe wakiwa wavulana watatu. Samahani, kama unavyoona kwenye picha, hiyo picha ilichukuliwa mwaka 2014 wakiwa huko kijijini Kiziru Kabare. Hawa ndo watoto wa mzee Mutahaba au Profesa Mutahaba wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hawa ndo watoto wake, ikiwa Ruge ni kati ya watoto wa kiume watatu ambaye ametutoka. Kwa hiyo wamebaki wanne katika tumbo la mama Ruge. Ebana, tunasema wanasema kila nafsi itaonja mauti. Ruge umetutoka, lakini moyoni mwetu tabaki milele. Ruge anakumbukwa sana kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao wa kushawishi na kushawishi ubunifu na kuweza kukamilisha ndoto za watu na kushawishi watu kuelekea kukamilisha ndoto zao. Ebana, tutakukumbuka milele daima Ruge, RIP.